Hebu tusikilizane leo tunapoingia kwenye darasa mchana huu. Mambo ya kuzingatia wakati unapoingia kwenye ndoa. Hasa niongee na huyu msichana au mwanamke ambaye upo kwenye ndoa. Huenda umeolewa hukuyasikia, lakini ukisikia leo yatakusaidia. Mambo ya kuzingatia. Ukiingia kwenye ndoa, lazima utambue mambo muhimu yanayokuhusu. Jambo la kwanza, lazima utambue umuhimu wako ni nini katika ndoa. Kuna mwanamke ameolewa, kuna binti unataka kuingia kwenye ndoa, lakini lazima uanze kujua umuhimu wako ni nini wa kukubali kuolewa au kuwa kwenye ndoa, na mume atambue umuhimu wake na umuhimu wako pia. Jambo la kwanza, umuhimu. Sipojua umuhimu na thamani yako, hutajitendea haki mwenyewe wala hutamtendea mwenzio haki. Lakini namba mbili, lazima ujue nafasi yako katika ndoa. Mungu alivyotuita mke na mume, kila mmoja kamzungushia eneo lake la kiutendaji. Japo katika mwili mmoja wa ndoa huwa ni mzunguko mmoja ambao unabeba watu pacha, kujumlisha moja na moja, baada ya kuwa mbili mnakuwa moja ambayo ni ndoa. Lakini ndani ya hiyo moja ya ndoa kuna nafasi ya mke na mume. Lazima utambue nafasi yako. Jambo la tatu, unaingia kwenye ndoa ni muhimu ujue wewe ni nani. Unaweza ukaingia kwenye ndoa bado ukajiona mtoto. Unaweza ukaingia kwenye ndoa ukajiona wewe ni mume baada sio mke. Unaweza ukaingia kwenye ndoa ukawa upo upo tu, uelewi nini cha kufanya, kila kitu mpaka usukumwe, ulazimishwe. Tambua wewe ni nani. Ukishatambua wewe ni nani, kuna vitu vingine A, B, C, D vitaanza kujitokeza vya kiutendaji. Hiyo ni namba tatu. Namba nne, tambua mamlaka yako. Mamlaka yako. Mwanamke amepewa mamlaka katika ndoa. Umeona, mamlaka ya kiutendaji yanatokea katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 31 na mstari wa 22b. Umefanyika kuwa mlinzi. Mwanaume ana mamlaka, ana madaraka na ana utawala. Lakini huko huko ndani Mungu ameweka mamlaka ya ndani. Sisi tunayo mamlaka katika nguvu ya ndani ambayo tunamfanya mwanaume kuwa bora zaidi katika nafasi yetu. Lakini namba tano, hapo naenda haraka kwa muda tulionao. Namba tano, tambua mpaka wako. Huo mpaka usipoutumia vizuri, huo mpaka ukiuvuka, ndoa ina mipaka. Hebu jitahidi kutambua mipaka yako. Nitafute, nitakueleza mipaka ya ndoa. Lakini namba sita, yako majukumu. Mwanamke kama mwanamke, kuna majukumu ambayo umepewa, na mwanaume kuna majukumu ambayo umepewa. Sasa mnapokutana kati, alafu kila mmoja akawa amefanya majukumu yake, mtashangaa ndoa inakuwa na starehe na amani nzuri. Lakini pia tunamalizia, ndoa ina mwondoko. Unachagua mwondoko gani wa ndoa yako ulipoingia? Je, unachagua mwendo wa pikipiki? Unachagua mwendo wa bajaji? Na je, unachagua mwendo wa mwendo kasi? Au unachagua mwendo wa ndege? Ukiwa na mwendo wa ndege, ndugu hawatakusumbua, maana mkiruka wawili ni nyinyi wawili, na Mungu awabariki sana. Tutaendelea na somo baadaye.